Katika kuendeleza ziara zake za kiutendaji katika mikoa na wilaya zote za Zanzibar, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametembelea katika mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini A Unguja. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hemed amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed, huko katika ukumbi wa JKU Upenja Kaskazini Unguja. Na Mheshimiwa alipokea maelezo kuhusiana na wilaya ya Kaskazini A kutoka kwa mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Sadifa Juma.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, ulinzi na usalama. Hali ya amani na utulivu imeimarishwa na hakuna matukio ya uvunjifu wa amani, ambapo doria za mara kwa mara katika maeneo yote ya wilaya na fukwe yanayotumiwa kwa bahari, kwa bandari zisizo rasmi, kwa mfano eneo la kwa Mwana wa Mwana Tumbatu, kusimamia uingiaji na utoaji wa vyombo pamoja na suala zima la uokozi baharini. Kamati ya Ulinzi na Usalama imefanya ziara katika maeneo yanayochimbwa mchanga kiholela, ambapo hadi sasa jumla ya gari 15 za mchanga zimeshakamatwa. Aidha, shughuli ya kuwakamata dadapoa wanane wanaojishughulisha na biashara haramu pamoja na vyombo viwili vimekamatwa kwa makosa ya kusafirisha bidhaa kimagendo na upakiaji wa abiria na mizigo kinyume na utaratibu. Changamoto kubwa ya kamati ya ulinzi na usalama ni uhaba wa vitendea kazi ikiwemo vyombo vya usafiri na mafuta. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, migogoro ya ardhi. Kwa upande wa usimamizi wa migogoro ya ardhi, wilaya imejipanga vizuri katika usimamizi kwa kusikiliza migogoro ya ardhi kwa kila mwananchi anayekuja kulalamika, kufanya ziara katika maeneo yenye migogoro na kuwakutanisha pamoja wenye kulalamikiana. Vile vile, wilaya kwa kushirikiana na kamisheni ya ardhi imeweza kuitatua migogoro hiyo. Jumla ya migogoro 148 imeripotiwa. Kati ya hiyo migogoro 10 imeshatatuliwa. Masheha wawili waliojihusisha na migogoro hiyo wamewajibishwa. Lengo ni kuimaliza migogoro hiyo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na kubakisha iliyobaki mahakamani.
Baada ya kumaliza kupokea ripoti ya wilaya Kaskazini A, Mheshimiwa alianza ziara yake katika wilaya hiyo kwa kutembelea eneo la kuanika madagaa lililopo Fungurefu. Aidha, Mheshimiwa alitembelea katika kijiji cha Kidagoni na kufika katika uwanja wa Kinyasini katika kijiji cha Nungwi na kuwasikiliza wananchi changamoto zao mbalimbali zinazowakabili.
Umeme tatizo limekuwa kero kubwa kwetu sie sana, bado haujatufikia umeme. La tatu, Mheshimiwa, ardhi zetu tunanyang'anywa Mheshimiwa, sisi wanyonge, vilio vyetu, ardhi zetu zimechukuliwa. Kombe sehemu kubwa sana huko. Tukitaka pita sie tuenda pwani, mzungu kanatuzuia, kanatukemea kama ng'ombe, tokeni tokeni tokeni. Tunapanda ukuta Mheshimiwa kama ujiti huo, mtu kanaporomokea chini, bado mzungu anacheka. Sasa hilo tatizo kubwa sana Mheshimiwa kwetu sie.
Tuna tatizo la kituo cha afya kile pale, tunasumbuka sana sie. Kituo chetu cha afya muda mrefu sana hakijatengenezwa, na sie mfano kina mama wajawazito tushapata matatizo mpaka tukimbilie wapi Kivunge, tukikosa Kivunge mpaka Kidoti. Kwa maana hiyo sie kina mama tunasumbuka sana, wengine tunajifungua njiani, njia barabara mbovu, tunapata shida kweli kweli sie wananchi wa Kidagoni, Mwanguo, Kigongoni. Kwa maana hiyo tunakuombeni waheshimiwa, hilo mulitatue.
Baada ya ziara ya siku nzima katika wilaya ya Kaskazini A, Mheshimiwa Hemed alimalizia ziara yake na kutoa maagizo mbalimbali ikiwemo kuziagiza kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa kuwadhibiti na kuwachukulia hatua madada poa wote na wauzaji wa dawa za kulevya. Pia kusimamia na kumaliza migogoro yote ya ardhi katika kipindi kisichozidi miezi miwili. Pia ameagiza kusimamiwa vizuri kwa mapato ya wilaya hiyo.
Naiagiza halmashauri, baraza la mji sasa, baraza la mji la Kaskazini A kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato, pia kufikiria vyanzo vipya vya mapato, kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyowekwa yanafikiwa kwa kiwango kikubwa. Vile vile kupitia agizo hili Serikali ya mkoa ifanyie uhakiki mashine zote za malipo ili kuzuia uvujaji wa mapato ya serikali. Naiagiza serikali ya mkoa wa Kaskazini Unguja kuongeza nguvu katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji.
Katika ziara hiyo, jumla ya shilingi milioni 24 na laki 2 pamoja na mabati vimeahidiwa kutolewa katika harambee aliyoitisha Mheshimiwa Hemed ili kusaidia ujenzi wa kituo cha afya kilichopo Kidagoni. Hizi ni jitihada za maksudi zinazochukuliwa na serikali hii ya awamu ya 8 ili kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma zote za kijamii pamoja na stahiki zao. Khairat Haji, Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.